Kwa ajili ya muda basi mchangiaji wetu kwa kifupi wa mwisho kabisa awe ni Mheshimiwa David Silinde.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipatia fursa hii na mimi kuchangia hoja yetu kuu ya uteuzi wa Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu pendekezwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim. Mheshimiwa Spika, kwanza tumpongeze kabisa Rais wetu Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli kwa kumrudisha Waziri Mkuu wetu Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Yamezungumzwa mengi na wabunge, lakini mimi nitayasema kwa ufupi sana. Mheshimiwa Spika, Waziri Mkuu wetu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, moja, ana uwezo wa kusimamia maono ya Mheshimiwa Rais Magufuli kwenye kuibadilisha nchi yetu. Lakini jambo la pili kubwa ambalo lipo na litaendelea kuwepo kwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa ni uwezo wake wa kuunganisha nchi yetu yote kupitia bunge lako tukufu, na hivyo kufanya kazi ya Mheshimiwa Rais kuwa nyepesi katika kipindi chake cha miaka mingine mitano. Lakini Mheshimiwa Spika, sifa kuu ya kiongozi ni unyenyekevu, kujishusha na kusikiliza. Sifa hizo Kassim Majaliwa anazo. Kwa hiyo kwa uwezo mkubwa alionao Mheshimiwa Kassim Majaliwa na kazi nzuri na maono na dira ambayo Rais Magufuli anayo kwa taifa letu, ninaamini sisi wabunge wote siku ya leo tutampitisha Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwa 100% ili kuliambia taifa nini tunakwenda kukifanya kwa miaka mitano baada ya miaka mitano ya mafanikio ambayo imeleta ushindi wa kimbunga ndani ya nchi yetu katika uchaguzi mkuu uliopita. Kwa hiyo binafsi ninampongeza sana Rais Magufuli na ninamshukuru kwa Mungu aliyemuongoza kuturudishia Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu pendekezo Bwana Kassim Majaliwa. Lakini ninaamini kabisa kwa bila wasiwasi wowote, miaka hii mitano chini ya Rais Magufuli, chini ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, wanakwenda kufanya mabadiliko makubwa sana kwenye taifa letu. Na bila shaka dunia inajua na watu wote wanafahamu kwamba hawa ni viongozi mahiri na kila mahali wanatetemeka kwa kuwasikia haya wanayoyafanya. Na mwisho niseme, wakati nikiwa katika bunge la Afrika, miongoni mwa viongozi waliokuwa wanasifiwa na kila mbunge kwenye bunge la PAP la Afrika, walikuwa wanasema Tanzania mna viongozi wenye maono ambao walistahili kupewa madaraka mara baada ya nchi zetu kuchukua uhuru. Sasa viongozi hao ni kina nani? Ni Mheshimiwa Rais Magufuli, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu, sasa pamoja na ndugu Kassim Majaliwa. Kwa hiyo niliombe bunge tukufu, sisi wote kwa umoja wetu tumpitishe Mheshimiwa Kassim Majaliwa ili aweze kutuongoza tena kwa miaka mitano. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Na hakika kwamba waheshimiwa wabunge wote mngependa kusema kitu, lakini muda hauko upande wetu. Itoshe tu kwamba walioongea wameongea kwa niaba yetu, na maneno mazuri walioyasema kwa kweli kwa sasa yatoshe. Katibu, sasa tuendelee na hatua inayofuata, maelezo yako.